Ni wasaa mwingine nikukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipindi chako pendwa cha Sport Corner, kipindi ambacho kuletea habari mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo mezani tunaenda kukuletea uchambuzi wa mechi ambazo zilitoka kufanyika weekend iliyopita. Hapa nazungumzia hatua ya robo finali, raundi ya kwanza, kombe la shirikisho na klabu bingwa. Kubwa zaidi tutagusia mchezo ambao ulifanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, na katika anga za kimataifa kukuletea uchambuzi wa game ya fainali ya kombe la FA kati ya Chelsea na Liverpool ambao utafanyika mwezi wa tano, Mei 5 mwaka 2022 katika dimba la Wembley. Leo utakuwa na mimi mwanamichezo wako Elia Nchimbi, jezi namba 8 mgongoni ama kiungo mchezeshaji. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wangu maridadi kabisa. Hapa nazungumzia Baraka Johannes na Kevin Tegete. Heri ya Pasaka.
Fresh kabisa, Mungu anasaidia.
Yesu amefufuka. Bwana, tumeona mbonje kubwa kabisa siku ya Jumapili. Wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Simba dhidi ya Orlando Pirates, Simba anapata ushindi. Kwa Mkapa kuna nini? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya timu kubwa zimefika kwa Mkapa. Alikuja Al Ahly akapigwa kwa Mkapa, alikuja RS Berkane akapigwa kwa Mkapa, akaja Kaizer Chiefs. Sio hao tu, alikuja hapa Sevilla kutoka La Liga, lakini mambo yalikuwa magumu katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini tatizo Baraka Johannes?
Nadhani ukiachana na issue ya Sevilla uliyoongea tu base kwenye mambo ya Al Ahly, AS Vita, ya kuna Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, timu za Afrika ambazo zishawahi kuja kucheza hapa Afrika zikashindwa kupata ushindi. Nadhani sio kwa Mkapa tu. Ya principle ya kwa Mkapa ni nzuri, amejengea. Ni kama platform ambayo mtu anajua kabisa sasa hivi nikienda kumface Simba kwa Mkapa basi inabidi nicheze mpira fulani kujilinda sana. Ila ukiangalia timu zote za Afrika zipo hivyo. Timu za Afrika kushinda kwenye uwanja wa away ni tatizo kubwa. Hata ukiangalia kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup, CAF Champions League zote mbili, hatua ya makundi timu nyingi zilikuwa zinashinda in home stadium, mtu anashinda kwake. Ukienda kwenye away stadiums, yani licha tu ya kufungwa, hata performance ambayo anaonyesha mbovu mno uwanjani. Tumemuona Simba ameenda away, amecheza dhidi ya RS Berkane, poor performance alikuwa anaionyesha Simba, ila yule Simba alicheza na Berkane kwa Benjamin Mkapa, performance aliyoonyesha kila muda, chances alizo create. Kwa hiyo nadhani timu za Afrika kuna sijui ni nini, sijui ni mabadiliko ya hali ya hewa, naweza nikasema hivyo labda. Kwa upande mwingine pia naweza nikasema ni perception ambayo makocha mbalimbali wamejiundia kuwa away games zinakuwa ngumu.
Rudi hapa ukiangalia kwenye ubora, Orlando Pirates ni timu ambayo imepata magoli mengi sana kwenye kombe la shirikisho ugenini.
Yes.
Walishindwaje kupata magoli kwa Mkapa Stadium?
Game approach ya Simba na game approach ya Orlando Pirates na hatua ambayo ilikuwepo. Unajua wanasema mfano kwenye ile hatua ya makundi ni kama ligi, inakuwa ligi ya muda mfupi, mnacheza kama tournament fulani. Utakuja kwangu, nitaenda kwako, utacheza home, utacheza away, nitafunguka hapa, nataka tu nipate magoli. Hata ukija kwangu naweza nikabana nikapata ushindi fresh, ila ukija kwenye game za kuanzia robo finali, sio tournament, ni knockout chances. Hii ni ngumi, ukirusha moja ukakosea mwenzako akakupata vizuri, imeisha. Orlando Pirates aliingia na game approach direct kabisa, alitaka kudefense, alitaka kulinda kile ambacho alikuwa nacho, at least a draw. Anajua kabisa akienda away kwenye uwanja wa Orlando Pirates Stadium South Africa Soweto, anaweza kupata ushindi akiwa kwake, ila akiwa kwa Benjamin Mkapa inatakiwa defense. Anamjua Simba, ana washambuliaji wazuri, Pape Ousmane Sakho, magoli yote mawili ameingia kwenye top 10 ya magoli bora ya CAF Confederation Cup. Unajua timu ina mchezaji wa hivyo, unahitaji kwenda na perception ya kukaba. Nadhani ndio maana Orlando haku create chances nyingi, japo alikuwa na create kwa kupitia counter attack goals.
Kuja kwako Kevin Tegete, tumeona Simba kwenye game nyingi ambazo yuko nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa amekuwa akipata magoli mengi sana, si kuanzia tatu kwenda juu. Siku ya Jumapili tunaona kapata goli moja dhidi ya Orlando Pirates, goli lenyewe la penalty. Ugumu ulikuwa wapi kwa Simba?
Ukija kwanza kwenye mchezo wa Orlando Pirates dhidi ya Simba kwenye Benjamin Mkapa kwenye dimba, game analyst wa Orlando Pirates Kaila Simon Alisema kwamba Simba anapokuwa kwa Mkapa anakuwa kama mnyama mkali mawindoni, sababu anakuwa anashambulia sana. Kwa hiyo game approach ya Fabrizio Davis, kocha wa Orlando Pirates, ilikuja kuitazama au kuipa mbinu nyingine ambayo Simba ilikuwa wakati mgumu kwao. Alikuja na 4-4-2 flat ambayo timu ilikuwa compact, defense line, midfield line, hata forward line. Ukiangalia defense line wakina Dion Hotto wanakuja kusaidia kukaba. Epijere naye katika mashambulizi alikuwa anasekeleo Nyauza, wanasema ni heavyweight defender, alikuwa anasaidia sana kumzuia Mugalu. Kwa hiyo ile 4-4-2 flat ambayo Simba walikutana nayo siku ile ndio wakati mgumu sana. Ndio maana Sergio Pasco hawa alikuwa anajaribu kupiga mipira mirefu, long balls, kwenda kwa washambuliaji, ila japokuwa pesi za kina Sako, Morrison na Banda zilikuwa kwa wakati mzuri sana, ila bado ilikuwa wakati mgumu kwa sababu hata ukiangalia pale Tabang Monare, Mona namba 6 wa Orlando Pirates alikuwa anasaidia ku backline ya Orlando Pirates, na hii ikawapa wakati mgumu sana Simba Sports Club kufungua zile. Ndio maana kipindi cha pili tumeona Larry Bwalya akiingia ndo akasaidia kupiga penetration pass. Ndio zile penetration pass ndio tukaona akina Morrison wanapata nafasi, ndio maana hata APJ sliding tackle ikaenda kusababisha penalty. Ila kipindi cha kwanza Orlando Pirates walikuja na game approach kukaa nyuma sana.
Rudi hapa hapo, kukosekana kwa Joash Onyango na Sadio Kanouté kwenye nafasi ya ulinzi na nafasi ya kiungo pale, kulikuwa na athari yoyote kwa Simba Sports Club?
Ukiangalia katika mchezo huo Sergio Wawa nadhani mpaka kimemfanya aingie katika kikosi bora cha raundi ya kwanza robo finali CAF Confederation Cup. Alikuwa kwenye mchezo mzuri sana. Partnership yake yeye pamoja na Inonga ilikuwa vizuri. Ndio maana hata kama Joash Onyango amekosekana katika michezo mingi hata ya ligi kuu alikuwa anacheza na Josh na Enoch Inonga, ila Sergio Wawa alionyesha uprofessional wake katika mechi kubwa ya robo finali ya CAF Champions League, ya CAF Confederation Cup. Ndio maana katika siku ile katikati pale, japokuwa Kanouté alikosekana kwa sababu alikuwa suspended na kadi tatu za njano, ila Tadeo Lwanga naye alifiti sana, ila japokuwa kufiti kwake kuliwapa wakati mgumu sana Simba kutengeneza nafasi nyingi sana. Unajua Sadio Kanouté ni box to box, box box midfielder, anaenda mbele anarudi nyuma, ila Tadeo Lwanga ni kama anacheza kwenye single pivot katika kusaidia defense line ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kukosekana kwa Joash Onyango pamoja na Sadio Kanouté akiwasili sana Simba Sports Club, ila japo kuwa game approach ya Pablo Martin ilikuwa nzuri kwenye game ya kwanza katika Benjamin Mkapa.
Nije kwako Baraka Johannes, aliyefanya juhudi binafsi ya kupata goli kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates ni Bernard Morrison, na amekuwa msaada sana kwenye mechi nyingi za kombe la shirikisho safari hii. Kuna taarifa kwamba kwenye mchezo wa marudiano South Africa siku ya Jumapili hatakuwepo. Je, kutakuwa na athari zozote kwa Simba Sports Club?
Lazima kumkosa mtu kama Bernard Morrison lazima utakuwa na athari fulani. Ukiangalia jinsi anavyocheza, pace, anavyokimbia, anavyorun kwenye half spaces za timu pinzani, hasa anavyocheza nyuma ya safu ya kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji ya opponent. Speed yake jinsi ilivyo, ana uwezo sana wa kuipace box. Unajua sasa hivi kumekuwa na category ya kuwa wingers wapo, tuna mawinga wengi sana, hata kina Sako Banda. Nadhani kitu ambacho Morrison is so creativity kwa zidi wao ni running into the spaces, kukimbilia zile space ambazo ziko wazi, sio unakimbilia pembeni, kila ukimbilia ndani ya box, na ndio kitu ambacho kilimfanya huenda Bernard Morrison akapata ile penalty. Ujanja, umakini wa mchezaji Bernard Morrison, experience yake kwenye michuano kama hii, amepita timu nyingi, anawajua Orlando Pirates, ameshawahi kupita pale. Mchezaji ambaye alishawahi kupita timu kama kina Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Al Ahly, kina Wydad, unajua kabisa ni experienced player. Leo tuna mtu kama Msuva yuko, alikuwa Wydad, unaona kabisa is an experienced player, anapewa heshima. Kwa hiyo Super Ben kuwa pale Orlando Pirates kurejea tena Simba ni heshima kubwa. Kwa hiyo kukosekana kwa Bernard Morrison lazima Simba atakuwa na pengo kubwa, lakini nadhani it will be well fitted kama watamtumia Larry Bwalya kwenye namba 10, afu wings zao zitakuwa zina run zile zile. Atakuwa na Banda pamoja na Sako maybe, maana sijaona performance ya Kimdeni sana, maana kwanzia ametoka injury hajatupa surprise package ambayo sisi labda tulitarajia. Nadhani anaweza akacheza 4-2-3-1 on paper, ila akawa anachange anacheza 4-2-2-2, maana yake mbele anaweza kukaa na namba 10 pamoja na namba 9, wings zikakaa katikati, Kukawa na viungo wawili wakabaji, then mabeki wanne, ndio formation ambayo alikuwaga anaitumia hasa 4-4-2, ila 4-2-2 kwenye 4-4-2 namaanisha kwenye pepa, ila 4-4-2-2 ikishaingia uwanjani. Kwa hiyo nadhani ndio kitu pekee ambacho huenda Pablo anaweza akafanya akaziba ile gap ya Bernard Morrison.
Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu penalty waliopata Simba dhidi ya Orlando Pirates siku ya Jumapili. Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema ni clear penalty, wengine wanasema sio clear penalty. Hata tukiona kwenye baada ya mchezo kwenye press conference, kocha wa Orlando Pirates alilalamika sana hilo swala kwamba VAR haikuwepo, lakini haikutumika, kwamba VAR ilizimwa.
Kitu alichokisema Mandla ni ya kuwa VAR imewekwa kama sehemu ya sheria ya CAF Confederation Cup, lakini kwa nini hakuitumia? Maana yake Mandla alitaka refa aende kwenye TV yeye mwenyewe, asiambiwe na watu wa control room kupitia zile system zao wanazotumia kwenye kusikilizana. Lakini as I know VAR, kwa elimu fupi ambayo nimeipata, nimejaribu kuangalia kwenye mitandao, VAR haimaanishi ya kuwa refa lazima kila tukio likitokea refa aende kuona. Kulikuwa na matukio yametokea mule, kulikuwa na handballs nyingi, refa alikuwa twende tu twende, sio kila tukio lazima uende kwenye VAR. As I know VAR, refa labda anaweza akaenda kuiangalia kama itatokea penalty akaamua yeye ni penalty, kwa mfano ya Bernard Morrison, lakini timu pinzani ikaja ikaomba VAR itumike kuamua, manake wanahisi labda haiko fairly done. Kwa hiyo timu pinzani wakishaongea vile, referee ata communicate na control room ya VAR. Akisha communicate na control room ya VAR, watamwambia kuwa yes, it is a clear penalty. Sasa yeye na control room wote wana wazo moja, ni clear penalty. Sidhani kama itamlazimu tena refa aende kwenye VAR, ila kama yeye ameona ni clear penalty, control room akamwambia bwana, hii sio clear penalty, ataenda ataanza kuomba footage, naomba footage ya upande fulani, atapewa, naomba footage ya upande fulani, atapewa. Then kutokana na elimu yake waliopewa jinsi ya kutumia footage za VAR, ataamua yeye mwenyewe it was a penalty au sio penalty. Kwa hiyo Mandla well alikuwa ana deserve ni kusema vile, maana kuona kama referee alienda akaangalia kwenye VAR, aliona tu referee anaongea, kisha baadaye akaamua. Huwezi jua alikuwa anaongea na nani, linesman, third officials, labda hivyo, sio control room. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ilikuwa sio penalty, nadhani ilikuwa ni penalty, lakini kutokana na footage mbalimbali ukizidi kuziangalia pia unaweza kubadilisha mawazo yako ukasema huenda ni penalty sio penalty, but as I see ilikuwa ni clear penalty, maana mpira uliguswa kwa asilimia ndogo kuliko mwili wa Bernard Morrison.
Kevin Tegete, mchezo wa marudiano ni mwishoni mwa weekend hii. Je, Simba wanapaswa kwenda kivipi ili kupata matokeo? Kwani tumeona Simba wakifika sana katika hatua ya robo fainali mara nyingi huwa wanapoteza. Je, wafanye mbinu gani ili kuweza kuvuka katika hatua hii?
Cha kwanza Simba ili kuja kushinda kule Soweto inabidi awaheshimu Orlando Pirates. Asiende kule kwa kufunguka sana. Awe ana kidogo anacheza ana defense line kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kwa mfano katika magoli ambayo wamepata Orlando Pirates katika group stage, magoli mengi wameshinda Soweto. Na kule Soweto na Simba last season alifunga goli 4 na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo katika mechi za ugenini Simba Sports Club unajua anana wakati mzuri sana wao wapate matokeo. Ila kwenye mechi ya Jumapili inabidi ya focus kila mchezaji mentality yake hiyo kwenye game, isiwe mindset ya game iwe nje, iwe ndani ya pitch. Ukiangalia mfano katika mechi ya kule aliyopata Genda Marine, tunaona walicheza, walikuwa wanawaheshimu sana Genda Marine, kwa maana walipata sare katika group stage, ndio mechi ambayo wamepata sare. Kama mfano Pablo Franco akienda na formation ambazo zinaweza kumsaidia sana kufunguka, zitampa wakati mgumu. Ukiangalia kama mfano huku katika game ya hapa nyumbani katika dimba la Mkapa, unaona kama Dion Hotto pamoja na Ndovu walikuwa wanasaidia Bandile Shandu pamoja na Innocent Maela kuja kusaidia kudefend, ila kwa wakiwa wanacheza Soweto watakuwa wanapandisha mbele kwa sababu hawana cha kupoteza. Unajua kwenye aggregate ni 1-0 Simba advantage, ila kwenye mechi ya pili Orlando Pirates akuja mbinu nyingine. Unajua hata katika Benjamin Mkapa alikuja 4-4-2 flat ambayo timu iko compact, kuanzia defender, ukiangalia midfielder mpaka forward wote walikuwa wanasaidia nani kukaba. Ila kwenye Soweto, kwenye dimba la Soweto itawapa wao kufunguka zaidi ili kutafuta magoli. Ndio maana sasa hivi ndio inabidi Henock Inonga awe na wakati mzuri zaidi. Tunajua kama Joash Onyango atakuwepo ili partnership yao na Henock Inonga iwe strong na kuweza kusaidia Kutuliza mashambulizi ya Orlando Pirates.
Kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Sport Corner kutoka hapa UoI TV. Leo nilikuwa na wachambuzi wangu kabisa maridadi kabisa, Baraka Johannes na Kevin Tegete, na nyuma ya kamera nilikuwa na Moses Mbwambo.